Boksi ni 25,000. Kwa ukichukua 25,000 ya boksi ukanunua na kile cha 6,000, ambayo yote ndio kampuni moja, lakini iko tofauti, ili ujidhihirishie kuwa uko kweli salama kwa mujibu wa hivyo vipimo ambao mimi siviamini, lakini sikukatazi wewe kutoviamini. Wewe viamini na chukua hayo majibu. Sawa. Kwenye vipimo utakuwa umegharamia shilingi 30,000. Huniletei mimi, mimi siuzi vipimo. Mimi kuna rafiki yangu tu mmoja kwa kunipenda sana akanitumia boksi moja, akaniambia amenitumia, sijaenda kupokea. Sawa. Ila nachosema wewe nunua, kwa sababu ukinunua kampuni hii itakupa majibu tofauti, na ukinunua kampuni hii itakupa majibu tofauti. Nunua vyote, ambapo gharama yake itakuwa 31,000. Kimoja kinauzwa 6,000 ambao ndo ghali, hicha chini kinauzwa 1,000, boksi lake ni viko 25. Ukinunua kimoja au viwili unaweza ukapata ambavyo sivyo kwenye expiry date yake, itakupa majibu kama huyu dada ambaye nimepeleka, kwa sababu namfahamu, ni mtu wa Tanga, simlaumu sana, namfahamu. Kile kipimo ukishaona ule mstari wa mbele umekuwa wiki, ni ishara tosha hichi kipimo sicho. Sasa ungekuwa na vipimo viwili vya kampuni hiyo hiyo vya bei rahisi, vinakupa taswira ya kile unachokifanya ili uondokane na hofu. Usimwambie Msigwa nishauri kitu cha kufanya, hapana. Kwa sababu namfahamu, siwezi kulaumu sana. Unajua ukishamjua mtu huwezi kupata shida. Katika ila tatu, hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, nimekuwa nikipigiwa simu. Ni sadaka yangu mimi binafsi. Masharti mawili lazima yazingatiwe. Sharti la kwanza, lazima una vipimo aina mbili, vyote viko sawa sawa, yani tarehe zake ziko hai. Njoo navyo, usije na aina moja ya kipimo, si nitakupa hiyo huduma. Njoo na vipimo hata vitatu, kampuni tofauti tofauti, lakini kwanza hakikisha vipimo unakuja navyo. Na tutakwenda siku ya kwanza watu watano, siku ya pili watu watano. Kabla sijaingia katika kazi zangu za siku zote za kawaida, nitakuwa na siku tano za kwanza watu watano siku ya kwanza, watu watano siku ya pili, kwa sababu tutapima zaidi ya mara tatu, ili mradi ikifika baada ya masaa mawili tupate negative. Tunaweza tukatumia chai mara ya kwanza tusipate negative, tukachemsha chai ya pili, kwa sababu tukawa tumegundua kosa lilikuwa wapi, tunarekebisha. Kwa hiyo uwe na zaidi ya vipimo vitatu vinne. Bahati nzuri vipimo vyenyewe ni bei rahisi. Kwa kipindi chote hichi unaweza ukajiandaa kwa hilo, ukapata vipimo vyako vitatu vinne. Kwa nimekusudia kwa siku moja, maana siku ya kwanza ni sikukuu. Wanatuambia wakubwa ni sikukuu yao itakuwa tarehe 20. Ikiwa tarehe 20, tarehe 21 tunapumzika, tarehe 22 tunapumzika. Tarehe 24 tutaanza hiyo, na tarehe 25 tutakuwa tunatoa hiyo chai. Baada ya hapo sasa nitaendelea na utaratibu wangu kama kawaida. Ni sadaka yangu hiyo kwa watu hao. Sasa nitakuja kufafanua, itakuwa live nafikiri, nitakuja kufafanua, je, mstari huu ukiondoka, tutakuja kuna yule point yule zezeta yule, ukiondoka mstari huu, je, huyu mtu ni negative au positive? Hili nataka kulikabidhi wasomi wa nchi hii tukimaliza Ramadhani. Huyu mtu ni negative au sio negative? Lakini nitawapeni ushahidi.